God bless you. Vile ambavyo ninafungua hii bahasha hapa, hivyo ndiyo utakavyofungua bahasha ya title deed yako kwa jina la Yesu Kristo. Uende ikawa uko pale, hii si ya kila mtu, lakini naongea na wewe ambaye uko pale, wewe ambaye umechekwa muda mrefu, nikwambia ya kwamba utaheshimisha familia yako. Utakuwa wa kwanza kuona title deed, utakuwa wa kwanza kuona logbook. Sijui kama unaelewa hii. Utakuwa wa kwanza kuona kile watu wa kwenu hawakuona kwa jina la Yesu Kristo. Pengine uko pale umejidharau, uko pale umejipuuza. Kaa tayari, Bwana anakuja kukutumia wewe na utawaheshimisha. Utakuwa wa kwanza. Ningekuwa wewe, ninge type I receive na niguze share button nikiwa na imani, nitumie marafiki wangu kama saba, uwasaidie hata wewe kuwatabiria, hata wao wapokee kile ambacho tumetangaza hapa kwa jina la Yesu Kristo. Pengine uko pale unaota ndoto mbaya, unaota ndoto ambazo hazieleweki, aidha iwe mzuri ama iwe mbaya, lakini haujaelewa. Kimbia upande wa Facebook, upande wa YouTube naitwa Kibali Media, utazipata pale. Nimeweka ndoto zote pale, kimbia pale na ninazidi kuweka zingine. Make sure kwamba umesubscribe upande wa YouTube na Mungu wa mbinguni atakubariki zaidi. Hii Thursday tuko na ibada powerful sana, ibada ya kufungua vifuli vya kishetani. So you make to a date with your prophet. Tuje tufungue vifuli vya kishetani. Wewe ambaye uko pale maisha yako ilifungwa, isimama mahali pamoja. Kuja na kifuli yako. Nabii wa Mungu anapofungua na wewe ufungue kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi barikiwa hivi na ukose kufollow huyu nabii. Shuguza hiyo follow button pale, uwe mmoja wa wale ambao wananifuata, uwe unabarikiwa. God bless you in Jesus name.